Maana tulipamisi kweli. Basi asanteni.
Sisi tunashukuru mama. Sijui baba mdogo yuko wapi?
Baba yenu mdogo katoka kidogo kaenda kazini. Lakini ndio mida yake karibia anakuja, sio muda.
Oh. Tunashukuru mama. Nafikiri atatukuta wageni tumeshafika.
Atafurahi sana. Yaani mmemfanyia surprise mnajua.
Na hapa mnaishi wawili tu.
Tunaishi na dada wa kazi.
Mama.
Ngoja basi niongee na mama.
Halo. Yaani mama wewe acha tu. Safari imekuwa ngumu lakini tumefika salama. Pazuri zuri tu hivyo hivyo. Kaka nimemwacha kwa ndani bado anaongea na mama mdogo. Baba mdogo hata sijamsikia.
Kweli hao.
Hebu tufunga na baba mdogo kafika. Baba mdogo. Shikamoo.
Mambo.
Poa.
Umekuja muda mrefu sana.
Tumekuja umekuwa muda muda.
Oya. Unakumbuka alichotuambia mama mjini?
Nakikumbuka.
Na hapa sasa hivi naishi hawapo. Si ndio?
Mama hakuingia ndani.
Eh?
Mama hakuingia ndani.
Sasa ametoka hujamuona.
Mimi uchanganya nasinzia hapa yani.
Alafu mimi sasa sikia. Unahisi ni chumba gani? Mimi nafikiria.
Nahisi kitakuwa cha mwisho.
Kile cha kule. Cha upande wa kule.
Haya, ba mdogo hayupo. Mama mdogo hayupo. Na mdada wao wa kazi je?
Ngoja. Sasa tunatumia hapo ujanja. Mimi namuita. Namtuma akanunue vocha. Sawa? Ndio anachezea chezea mlango.
Nahisi naye kama mtoto mdogo.
Atakuwa anapiga deki chana naye. Sasa namtuma akanunue vocha, sawa? Alafu akaenda kununua vocha. Tunaenda kuangalia. Sijui kama umeelewa. Yaani hapa wewe unaogopa nini?
Ila mimi naogopa.
Anaitwa nani wewe? Rebeka.
Sijui. Ehe, najua.
We Rebeka.
Abe.
Njoo mara moja.
Sawa, nakuja.
Ameitika kama yuko karibu aje tusikie.
Sijui.
Abe kaka.
Sasa kutume ndio kaniletee vocha. Sawa, ya Tigo ya kwetu. Sawa eh?
Sawa.
Kauta.
Ila sijui.
Basi. Nisubiria huko.
Kwa mimi naendelea kupumzika hapa.
Ha? We kaka we. Unaenda wapi huko? Kwenye hicho chumba baba anakataza. Tena usirudie kuingia tena huko mwanzo mwisho leo. Afu ulinituma vocha gani vile?
Vocha ya Tigo. Hebu acha umbea. Umeagizwa unafuata, unarudi nyumbani kufanya nini? Haya, kwani huko kuna nini? Na baba kaweka kitu gani huko? Hebu fanya haraka, fuata vocha huko.
Nyie fanya nyie. Ni nani ambaye amewapa ruksa ya kujaribu kufungua mlango wangu?
Si ba mdogo.
Sio ba mdogo. Ni nani amewapa ruksa ya kufungua mlango wangu?
Kwani huko ba mdogo ndani huko umeweka nini? Na mpaka uzuie watu wasifungue milango.
Hapa ni nyumbani kwangu, sawa?
Sio kila kitu lazima ukijue, sawa?
Hii baba mdogo.
Sio baba mdogo, unafanya uelewi au?
Kwanza ulijuaje kama mlango umefunguliwa? Na humo ndani umeweka kitu gani mpaka unazuia watu wasifungue mlango?
Hapa sio kila kitu lazima ukifahamu, nishasema toka mwanzo, sawa? Waulize hao. Hapa ni kwangu, sio kila kitu lazima ukijue. Waulize hao.
Basi muulize dada yako wa kazi.
Bibi jeuri sio? Hamna shida, tutaona. Baba.
Hivi unamuelewa?
Mimi hata simuelewi kwanza. Mambo ya ajabu wewe. Kwa jana position. We vipi?
Ah, nilikuwa naota mama mdogo.
Ah, ndoto gani hivyo tunashtuana? Ah.
Nisamehe. Rebeka.
Abe.
Hebu njoo mara moja.
Sawa dada, nakuja. Abe dada.
Kaa hapo na mazungumzo nawe kidogo. Hivi nikuuliza swali.
Ndio dada, niulize.
Kwa nini baba mdogo kile chumba anakataza kufungua?
Sijui ila
Na kwa nini siku zile kaka alipokuja kushika mlango ulimfokea?
kwa sababu baba anakataza. Yaani anakatazaga kuingia kwenye kile chumba.
Wewe una muda gani humu ndani?
Na karibu mwaka mmoja.
Kwa hiyo bado hujajua chochote kinachoendelea.
Ndio dada, sijajua.
Mama mdogo je?
Itatakiwa muulize mwenyewe. Ila nakumbuka siku moja kwenye kile chumba.
We, unachungulia nini hapo?
Hapana kitu baba.
Nani akupa ruhusa kuchungulia hapo?
Hamna kitu baba.
Hamna kitu tunakuona angalia unachungulia nini hapo?
Hapana, hapana baba.
Umechoka hii nyumba eti?
Hapana, nisamehe baba.
Umechoka hii nyumba? Nitakurudisha kwenu, sawa?
Hapana baba, nisamehe.
Nisije kukuona unarudia tena hii tabia hapa.
Nisamehe baba.
Sio, umeelewa? Toka hapo. Toka! Baba.
Kwa hivyo dada,
Kwa hiyo kwa Una voice unadhani ilikuwa ni kitu gani?
Dadangu, na voice mle ndani kutakuwa kuna kitu.
Haya mambo sasa.
Haya dada, mimi nikaendelee na kazi.
Sikiliza. Tulichokiongea hapa. Naomba usimwambie mtu yoyote.
Usijali dadangu.
Sawa?
Sawa.
Basi sawa, kaendelea na kazi zako.
Ah, sawa.
Haya.
Sasa kuna kazi nataka niwape, maana kuna vijana waliokuja sasa hivi hawa wanataka kunichezea, wananichunguza sana kwenye maisha yangu, kwenye mambo yangu, wanachunguza sana mambo yangu. Nataka niwape, mkawape onyo. Sasa nataka niwatume kazi, kwa sababu hao waliokuja sasa hivi wananifuatilia sana kwenye maisha yangu, wanafuatilia sana mambo yangu. Nataka niwape kazi, mkawape onyo wale vijana, hasa wewe hapo na kutuma ukampe onyo yule binti yule, maana ana mdomo mdomo sana. Halafu na nyinyi nitawapa kazi nyingine. Sawa eh? Haya. Kijana akaenda kutenda kazi yake sasa. Napenda vijana kama hawa. Na nyie nikiwatuma kazi yenu mwende haraka. Sawa eh? Napenda vijana wa hivyo.